Hey dears, it's Aga Malkia, and since mmeomba recipe ya milkshake kabla ya meal, then tunafanya milkshake. Leo tutatengeneza milkshakes mbili ambayo ni vanilla milkshake pamoja na pina colada milkshake ambayo mimi nitaitwist kidogo, itakuwa na Biscoff. So haya ni mahitaji yetu, tutakuwa na whipping cream, alafu tutakuwa na hizo sprinkles. Sprinkles unaweza ukapata tu maduka ya keki na whipping cream unapata tu supermarket. Alafu tutadip hivyo kwenye whipping cream glasi yetu kwa juu. Hapa ni kama tunaigarnish, alafu tutaipaka zile sprinkles. Hii tunatumia glass kwa ajili ya vanilla milkshake, kwa hiyo tunaitengeneza kwa look ya vanilla milkshake. Kwa hiyo tutapaka kama unavyoona hivyo, and tumeshakataa kuwa normal, so hata kama unajisevia just make it cute. Tutaweka glass kwenye friji, alafu tena tuta garnish glass ya pili ambayo tutatumia sprinkles za chocolate na yenyewe tutapaka whipping cream, alafu tutapaka hizo sprinkles za chocolate. Kama una sprinkles nyingine nyingine ndogo ndogo, that's okay. You can just go with what you have na itakuwa just fine. Okay dears. Baada ya hapo utaweka na yenyewe hii hapa nitatumia caramel syrup. Hizi caramel syrup unapata tu supermarket, kuna chocolate, kuna strawberry, zinauzwa tu. Kwa hiyo utanunua kama ni syrup, kama hauna achana nayo. Kwa hiyo tuta sprinkle kwenye, I mean tutamiminia kwenye glasi yetu kama hivyo, alafu tutaweka kwenye fridge. So tutaenda na recipe number 1. Kwenye blender tutaanza kwa kuweka vanilla ice cream, alafu tutaweka maziwa fresh. Sasa kama utakuwa na zile biscuits za waffles pia unaweza ukatumia, it's okay. Nimeongeza pia na whipping cream, na hiyo ni totally option, sio lazima. Nimeweka whipping cream kwa sababu inaifanya inakuwa nzito. Remember tumeweka only two ingredients, na ingredients ya tatu tutaweka ni vanilla flavor. Kwa hiyo unapoweka whipping cream itakusaidia zaidi. So hapa tutaweka vanilla flavor kidogo kabisa, usiweke nyingi isije ikakukera. Funga blender yako and blend very well. Ni kama sekunde 3 mpaka 5 tu inakuwa imeblend. Hamna kitu kigumu chochote cha kublend hapo. Baada ya kublend vizuri utatoa and utamiminia kwenye glasi yako uliyoigarnish. Remember that. Alafu juu tutatop na hiyo vanilla ice cream. Kama una whipping cream ambayo umeipiga, weka kwenye piping bag na utainyunyizia kwa juu, yani utaispread kwa juu. Weka mrija wako, alafu garnish tena na some sprinkles and enjoy. Hiyo ni vanilla milkshake. Sasa tunaenda pina colada milkshake. Kwenye blender tutaanza kwa kuweka pina colada ice cream. Zinauzwa tu madukani, go and buy it. Mimi kuispice zaidi nimeweka kama biskuti tatu za lettuce na zenyewe unapata supermarket, na nimemalizia kwa kuweka syrup kidogo ya caramel, alafu nitaweka whipping cream ambayo nimechanganya na maziwa fresh. Baada ya kufanya hivyo, basi tutafunga vizuri jagi letu la blender na yenyewe tutaiblendi takribani hii itaenda kama dakika 1 kwa sababu hizi biscuits haziblendiki kirahisi rahisi, sio zile zinazoingia maji kirahisi. Kwa hiyo utablend like 1 minute and after 1 minute itakuwa iko tayari. This smoothie actually it was my favorite. Hii ya vanilla alikunywa Bildad and it was his favorite. Baada ya hapo tutaweka kwenye glasi yetu ambayo tulikuwa tumegarnish, remember, and tutamalizia kuweka pina colada ice cream kwa juu and tutamalizia pia na kutop up na syrup ya caramel na biscuit moja ya lettuce, and our milkshake is ready. Unaweza ukaenjoy and you can make it for your family members, you can make it for yourself na ukaenjoy sana. So far unaweza pia ukatumia kama sehemu ya biashara yako, kama una juice bar ama a restaurant, na ukaenjoy sana sana sana. Hope you love it guys. Nikukumbushe kabla hujaondoka, make sure subscribe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.